Habari za mapumziko ya mwisho wa wiki, mpenzi mtazamaji, karibu nikupatie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Upepo kwa ujumla unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kaskazini na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kusini, Ziwa Victoria pamoja na maeneo ya Ziwa Nyasa, lakini kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Tanganyika. Hali ya bahari kwa ujumla inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi hadi makubwa. Na kwa upande wa mvua, maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa siku ya kesho kama tunavyoona katika ramani yetu, isipokuwa maeneo machache ya ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na pwani ya kaskazini. Na kwa hiyo kwa usiku wa leo, maeneo ya mikoa ya Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Lakini maeneo ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja, Pemba na Mafia yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hii pia, mpenzi mtazamaji, inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Kigoma. Lakini maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia inatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yaliyosalia, mpenzi mtazamaji, yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, jina langu ni Daniel Masunga. Hali ya hewa kwa maendeleo endelevu. Asante na kwaheri.